Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ninayekualika naitwa Yonathani Hebroni Landa. Kwa moyo mkunjufu, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Andika somo letu, vita vya lango la mzaliwa wa kwanza kimadhabahu. Maana yake ni nini? Maana yake ni vita vinavyopiganwa katika ulimwengu wa roho kwenye madhabahu. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni eneo la kiroho au daraja la kiroho linalomuunganisha mtu kiroho na Mungu wa madhabahu hiyo. Maana ya pili ya madhabahu ni eneo au daraja linalounganisha ulimwengu wa roho kuufanya udhihirike katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yapo katika ulimwengu wa roho na yapo katika ulimwengu wa mwili. Maisha ya mwanadamu yoyote, awe anasali ama asali, awe ni Mkristo ama sio Mkristo, maisha yake yana ulimwengu wa roho, yana ulimwengu wa mwili. Mwanadamu ni roho. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 na 27, anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Kwa sura ya Mungu aliumbwa mwanamume na akaumbwa mwanamke. Kwa hapo unamuona mwanadamu anaumbwa kiroho. Kwa mwanadamu ni roho. Mwanadamu ni sura ya Mungu. Mwanadamu ni roho na Mungu ni roho. Ndio maana anasema katika Yeremia, kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako nalikujua, nalikutakasa kabla sijakuumba. Yeremia sura ya kwanza, tujenge hoja za kibiblia. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kwa maisha ya mwanadamu hayaanzii tumboni kwa mama yake. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa wakati mwanadamu anawaza kwamba maisha ya mtu yanaanzia tumboni, Biblia inakataa. Kwa kila mwanadamu ana ulimwengu wa roho. Kwa vita vyake vya kiroho anavipigana kiroho. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na 4. Kwa vita vya kiroho vinapiganwa katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema maana ingawa tunaenenda katika mwili. Maana yake sentensi hii inamkumbusha mwanadamu akumbuke, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo vita vyetu vya ulimwengu wa roho vinapiganwa kiroho. Kwa kama ujui ulimwengu wako wa roho, huwezi kushinda vita vya kiroho. Hauwezi kupigana vita kwa sababu hujui. Kama hujui vita vyako vya kiroho, huwezi kupigana vita hiyo kwa sababu huijui. Kwa hili ujue vita ulionayo, kwanza lazima utambue ulimwengu wako wa roho. Kwa swali la kujiuliza, ulimwengu wangu wa roho ni upi? Silaha za vita vyetu, Biblia inasema sio za mwili, bali ni za roho. Zina uwezo katika Mungu ambaye ni roho hata kuangusha ngome za kiroho. Silaha za vita vyetu ni za roho, zina uwezo katika roho hata kuangusha ngome za kiroho. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu zake. 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani.
Mstari wa 12 wa Efeso 6. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuagiza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Watu wengi wanatafuta silaha za mwili, purukushani za kimwili, huwezi kushinda vita. Kwa vita vya kiroho vinapiganwa kiroho katika ulimwengu wa roho. Kwa ukipigwa kiroho, matokeo utayaona kwenye mwili. Kwa watu wengi wanapoona mikwamo kwenye maisha, wanapoona mambo yao hayaendi, hawaelewi sababu ni nini. Ni vita katika ulimwengu wa roho. Kwa kuna silaha za kiroho ambazo hutumika kwenye madhabahu katika ulimwengu wa roho. Kwa madhabahu ya kiroho ina silaha zake ambazo wanadamu kwa jinsi ya roho lazima azivae. Kama haujazivaa huwezi kushindana vita vya kiroho na ukashinda. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 12. Kwa kama Biblia inasema uvae silaha na wewe hujavaa silaha, maana yake vita unapigwa tu asubuhi. Vita vya lango la mzaliwa wa kwanza kimadhabahu vinapiganwa madhabahuni. Kwa wewe ni lango la mzaliwa wa kwanza. Kwa vita vyako viko langoni. Kwa Mungu alipoumba mwanadamu, alianza kuumba mwanadamu kwa jinsi ya roho. Mwanzo sura ya 2, mwanadamu anapewa mwili. Kwa Biblia inasema hautangulii wa mwili, unatangulia wa roho. Kwa mwili pasipo roho, Biblia inasema mwili umekufa. Kwa lazima kila mmoja anayetaka kushinda vita vya kiroho atafute kwanza ulimwengu wake wa roho, ambalo watu wengi hawawezi. Kinachosababisha uwe hivyo ulivyo kipo katika ulimwengu wa roho. Kama unaumwa, kinachoanza kushambuliwa ni ulimwengu wa roho. Kwa magonjwa yapo kiroho, umaskini upo kiroho, utajiri upo kiroho, heshima zipo kiroho, kila kitu kipo kiroho kwanza. Kwa kama hautafuti ulimwengu wako wa roho, huwezi kuwa na matokeo kwenye ulimwengu wako wa mwili. Kwa watu wengi, kwa kutokuelewa habari ya ulimwengu wa roho wao, matokeo yake wamepoteza, wanalalamika, wanajiuliza kwa nini vita umeshindwa. Hakuna kitu ambacho hakina ulimwengu wa roho. Kwa ulimwengu wa roho ni halisi. Ulimwengu wa roho una maisha yake. Mungu ni roho. Kwa leo tunapoingia kwenye vita vya lango la mzaliwa wa kwanza kimadhabahu, niliwaambia kuna aina mbili za wazaliwa wa kwanza. Kuna mzaliwa wa kwanza ambaye ni wa kiagano, ni mtu yule ambaye amelibeba agano la Bwana, amelibeba jina la Bwana. Kibiblia inasema ni mzaliwa wa kwanza. Kwa lugha nyingine, kila aliyeokoka kwa mujibu wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 12, amezaliwa upya, ni mzaliwa wa kwanza. Yesu akasema huna mabudi kuzaliwa mara ya pili. Kwa kitendo cha kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako kinakupa uzaliwa wa kwanza kiagano. Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 12, maandiko yanathibitisha hivyo. Lakini kuna uzaliwa wa kwanza wa kimwili ambao mtu anaupata toka kwa baba yake na mama yake. Kwa baba yako na mama yako ulizaliwa uwe nani? Kwa baba yako na mama yako unaweza ukawa ni mtoto wa kwanza. Kuna sababu. Maana Biblia inasema kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu na mnyama ni wangu mimi. Kwa hapa tuna wazaliwa wa kwanza wa aina mbili. Kuna mzaliwa wa kwanza aliyezaliwa kwa baba yake na mama yake, huyo ni mtu mwingine. Lakini kuna mzaliwa wa kwanza wa kiagano ambaye ni kila mmoja aliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Vita vya lango la mzaliwa wa kwanza. Kwa wale ambao tumefuatilia somo, mstari wetu wa kukumbuka ni Kutoka 4. Kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 22 na 23. Bwana anasema Israeli ni mwanangu, Israeli mzaliwa wangu wa kwanza. Kwa nikawaambia kwamba Israeli sio mtu, Israeli ni jina la kiagano, ni jina la lango. Kwa habari ya mzaliwa wa kwanza alikuwa ni Esau. Lakini hapa anatajwa Israeli Na ndani ya Israeli nikawaeleza waziwazi yumo Yakobo na wanaye. Kwa lango la mzaliwa wa kwanza kiagano linabeba watu ambao wamekubali kukaa chini ya agano hilo. Ndio maana unaona Israeli anatajwa kama lango. Hatajwi kama mtu, anatajwa kama lango. Kwa Bwana wakati anakwenda Misri alifuata lango. Anasema Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza. Israeli ni mwanangu. Kwa maandiko hapa yasemi ni wanangu, yanasema ni mwanangu, individual. Kwa watu ukisoma vizuri Biblia unaona wazi wazi kwamba lango hili la Israeli ndani yake kulikuwemo watu. Ukisoma Mwanzo 46 mstari wa kwanza, Biblia inasema akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo. Ukienda Mwanzo 46 mstari wa 8, haya ndiyo majina ya wana wa Israeli walioingia Misri. Mtu wa kwanza anaitwa Yakobo. Kwa wa pili wanaofuata anasema wanae. Mwanzo 47 mstari wa 27, Israeli akakaa katika nchi ya Misri. Mwanzo 47:28, Yakobo akaishi katika nchi ya Misri. Kwa kama ni msomaji makini unamuona anatajwa Israeli na anatajwa Yakobo. Kwa kilichoingia katika nchi ya Misri ni lango la Israeli. Ndani ya lango kuna wanaoishi humo ndani. Kwa ndio maana akasema Israeli akakaa, Yakobo akaishi. Kwa sisi tunakaa ndani ya lango ambalo ni Yesu Kristo. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 6 anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 6. Sisi tulioamini Yesu tunakaa. Kwa Yesu ni lango la mzaliwa wa kwanza. Wakati wana wa Israeli walikuwa wanaomba kwa Mungu wa Israeli, sisi tunaomba kwa Yesu Kristo kwa sababu ndiye lango letu. Yesu anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani mwenu. Kumbe ndani ya Yesu kuna maisha. Kwa tukienda kukaa kwa Yesu tunapata na mahali pa kuishi. Tunaenda kumpokea Yesu, tunakaa kwake, lakini ndani yake kuna malisho, kuna maisha. Kwa jambo la kwanza tunakaa Yesu kama lango, tunakaa. Lakini kwa sababu ni lango na ndani ya lango kuna kila kitu cha kwetu, tunapata na maisha ya kuishi. Matendo ya Mitume 17:26. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye aliyewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, yani katika Adamu, wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuweka nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamuone, ijapokuwa awi mbali na kila mmoja wenu, kwa maana ndani yake sisi tunaishi. Kwa Biblia inasema ndani yake tunaishi, tunakwenda, kwa kuwa uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi wa akili za wanadamu. Kama unanielewa sema amina yenye nguvu. Kwa hapa ukielewa na ukafahamu haya mambo, utapata shida kwenye maisha yako. Haraka ulizo nazo za kuomba ama kuombewa wakati mwingine zinakiuka sheria na utaratibu wa kimungu. Ndio maana nasema mnaomba ampati kwa sababu mnaomba vibaya. Vita vya madhabahu, vita vya lango la mzaliwa kwanza kimadhabahu upiganwa madhabahuni. Kwa wakati mwingine Watu hawaelewi maana ya lango. Lango ni mahali pa kupita kiroho kabla ya kupita kimwili. Kwa hiyo mtu yoyote wa Mungu akishindwa akapigwa kiroho hawezi kupita. Kwa kama kuna mazuio kwa mtu wa Mungu yanawekwa kiroho langoni. Kitabu cha Waamuzi sura ya 5. Narudia point. Lango ni mahali pa kupita. Katika ulimwengu wa roho kuna sehemu unatakiwa uende kiroho. Kumbuka tulikotoka. Tumesema kwamba madhabahu ni eneo ama daraja la ulimwengu wa roho ambalo linabeba matokeo ya ulimwengu wa mwili. Ili ulimwengu wa mwili udhihirike, lazima kwanza uanzie kwenye madhabahu ya kiroho. Sasa kwa sababu madhabahu ya kiroho ni lango mbele za Bwana, pale upelekwa vita. Waamuzi sura ya 5. Biblia inasema walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Je, ilionekana ngao na mkuki katika watu 40,000 wa Israeli? Kwa hapo ninataka uelewe, kuna miungu, kuna lango, kuna vita. Waamuzi 5:8. Walichagua miungu, hawa ni Israeli, wakakengeuka. Biblia inasema walichagua miungu mipya. Hiyo miungu mipya walioichagua ikakaa kwenye lango kuwazuia wana wa Israeli wanaokusudia kuingia ndani ya mji wao, kufanya biashara, kufanya maisha yao, wakwame langoni. Kwa hiyo zuio la kiroho linawekwa kwenye lango kumzuia mtu wa Mungu asifikie hatima yake. Madhabahu ni lango la kiroho litakalomfanya mtu wa rohoni yoyote aweze kupigana vita na kushinda katika ulimwengu wa roho. Kwa maandiko yanaonyesha walichagua miungu mipya, maana yake waligeukia miungu. Kwa malango yao wakakuta kuna vita. Kwa hakuna vita katika ulimwengu wa roho ambaye inapiganwa pasipo madhabahu. Kwa upande wa Mungu kuna madhabahu na upande wa shetani kuna madhabahu. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 mstari wa 30 hadi 39 unaiona madhabahu ya Mungu aliye hai. Biblia inasema Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Jambo la kwanza alilolifanya Eliya Mtishbi, alijenga madhabahu ya Bwana iliyokuwa imebomoka. Kwa nini Eliya alijenga madhabahu ya Bwana? Hakuanza kuomba. Biblia inasema kipindi hiki Mfalme Ahabu na mke wake anaitwa Yezebeli walijengea miungu madhabahu katika Israeli. Wakawepo makuhani ama wachungaji ama manabii wa Baali 600. Kwa katika kila madhabahu, iwe ni ya Mungu ama ni ya kishetani, ina watumishi wake wa madhabahu. Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Andika kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 30 kwanza uelewe. Kwa hapa unaona madhabahu. Yezebeli na Ahabu wakaikosesha Israeli, wakachagua miungu mipya, wakaiweka langoni, watu wakaanza kuabudu miungu Baali. Naongelea madhabahu, vita vya lango la mzaliwa wa kwanza kimadhabahu, upiganwa kimadhabahu. Walichagua miungu mipya, wakapigana vita langoni. Tayari hapa kuna manabii 600. Soma haraka haraka utaona 400, kuna wengine 200, jumla ni 600, ambao walikula chakula cha mfalme, wakapewa sadaka katika Israeli, lakini hawamwakilishi Mungu aliye hai. Bwana akamuinua nabii Eliya Mtishbi, akasema, mtasitasita katika mawazo mawili mpaka lini? Kama Baali ni Mungu, mwabuduni yeye, na kama Mungu wa Israeli ni Mungu, mwabuduni yeye. Ndipo sasa akaita watu akawaambia, nikaribieni. Kwa hiyo akamwambia mfalme Ahabu, leta manabii wako wa Baali wajenge madhabahu yao pale, na mimi nitajenga madhabahu yangu hapa. Yule Mungu ajibuye kwa moto awe ndiye Mungu. Kwa watu wote wakasema haya maneno ni mazuri. Kwa watu wote wakakusanyika kwenye mlima Karmeli.
Mlima Karmeli uko Israel, mahali pale ambako Elia aliwaua hawa manabii. Mahali pale limejengwa kanisa kubwa. Kwa wale ambao tunatembelea Israeli, ni maeneo muhimu ya kwenda. Kwa Elia anasema jengeni madhabahu, kwa sababu anafahamu vita vya lango la mzaliwa wa kwanza ambaye ni Israeli vinapiganwa kimadhabahu, lazima ijengwe madhabahu. Kwa Mkristo unapopigana vita bila madhabahu wafa. Kuna Wakristo wajanja wajanja hana madhabahu. Unamuuliza wewe ni Mkristo unasali kwa kanisa gani? Hana kanisa. Anakuambia mimi nakwenda popote tu. Lazima uwe na madhabahu. Kwa Elia hakuita watu kwenye korido, aliita watu madhabahuni. Elia hakuita watu uchochoroni, aliita watu madhabahuni. Kwa vita vya kiroho vinapiganwa kwenye madhabahu, sio chumbani. Not the point, my friend. Kwa kuna watu wamefungua vyumba vidogo vidogo, anasema anafanya maombi hapa nyumbani. Vita vya kiroho vinapiganiwa madhabahuni, sio kwenye korido za nyumba za watu. Kwa lazima anayetaka kupigana vita aende kwenye madhabahu. Elia alichoanza hakuanza maombezi, alianza kujenga madhabahu. Kwa manabii wa Baali wakajenga madhabahu na yeye akajenga madhabahu. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya Mungu aliye hai, na madhabahu ya pili ni madhabahu ya miungu. Kwa madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya Mungu aliye hai, inapigana vita na madhabahu ya shetani. Kwa maisha ya kiroho ni maisha ya vita. Kwa lazima uwe na madhabahu. Kwa vita vikapangwa madhabahuni. Madhabahu ina vitu viwili vikubwa. Jambo la kwanza, inabeba maombi ya watu wale wanaoiendea hiyo madhabahu, manake mahitaji. Lakini kitu cha pili, madhabahu inabeba sadaka za watu wale wanaoiendea. Kwa hiyo kwenye madhabahu kuna sala na kwenye madhabahu kuna sadaka. Vitu viwili vinakwenda pamoja. Sala na sadaka, maombi na sadaka vinakwenda madhabahuni pamoja, partners. Zaburi 20 mstari wa 3 na wa 4 anasema Bwana azikumbuke sadaka zako zikiwa wapi? Madhabahuni. Akujalie haja ya moyo wako ikiwa wapi? Madhabahuni. Bwana hazikumbuke sadaka zako, hazitakabari zabihu zako, hakujalie haja ya moyo wako ikiwa wapi? Madhabahuni. Zaburi 20:3-4 anathibitisha kwamba sala ama maombi ama mahitaji vinakwenda pamoja madhabahuni. Kwa Elia akawaambia watu, Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa kwanza utasoma mpaka 39, anasema waambie manabii wa Baali waje na ng'ombe, na mimi nitakuja na ng'ombe. Waombe, waweke maombi yao, na mimi nitaweka maombi yangu. Yule atakayejibu kwa moto hawe ndiye Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Kwa hapa unaona maombi na sadaka vinapelekwa madhabahuni. Kwa hakuna madhabahu ambayo haina maombi, haina sadaka. Kwa sadaka na maombi vinakwenda pamoja. Matendo ya Mitume sura ya 10. Sala na sadaka zako. Matendo ya Mitume sura ya 10. Nafundisha vita kwenye lango la mzaliwa wa kwanza kimadhabahu. Matendo ya Mitume sura ya 10. Biblia inaeleza kwamba palikuwepo na mtu mmoja, jina lake anaitwa Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia, mtu mtaua mchaji wa Mungu. Biblia inasema naye alikuwa akiwapa watu wengi sadaka. Siku moja Bwana akamtumia malaika, mstari wa 4, akatazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sema amen. Kwa hapa tunaona vita vya kiroho vinapanuka. Lakini hoja yangu ya kwanza, vita vya kiroho, vita vya lango la mzaliwa wa kwanza kimadhabahu vinapiganwa madhabahuni, na hapa tunaziona madhabahu mbili. Kwa hiyo kuokoka kwako, Ukristo wako hautawazuia watu wengine kuwa na madhabahu zao. Kwa kama watu hawamwabudu Yesu Kristo unayemwabudu wewe, watamwabudu Yesu Kristo mwingine.
Kwa unapoenda kwenye biashara, unapoenda kwenye kilimo, unapoenda kwenye ufugaji, unapoenda kwenye huduma, fahamu vita vyako vya kiroho vinapiganwa kimadhabahu. Kuna madhabahu za makabila, kuna madhabahu za ukoo, kuna madhabahu za familia, zipo kihalali katika ulimwengu wa roho. Kwa vita ya kwanza tunapigana katika ulimwengu wa roho ni vita inayotokana na asili ya kuzaliwa kwa mtu. Mwanadamu alipokwisha kuasi Mungu, shetani alipata nafasi kwenye maisha ya wanadamu, akajitengenezea madhabahu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4, mwanadamu alipoanguka dhambini, shetani alipata nafasi ya kutengeneza madhabahu yake kwenye moyo wa mwanadamu, kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa wanadamu tangu pale waligawanyika. Wako walioamua kumfuata Mungu aliye hai kwa toba na kurejea, lakini kuna walioendelea kumwabudu shetani kama Mungu wao. Ndio maana Mungu anaitwa Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Kwa hiyo hapa tunagundua wanadamu hawa wanagawanyika. Wakati wewe unalitaja jina la Bwana, kuna watu wanataja majini. Wakati wewe unaomba kwa Mungu aliye hai, kuna watu wanaomba mizimu. Wakati wewe unatoa sadaka kwa Mungu aliye hai, kuna watu wanatoa sadaka kwa majini. Mambo ya Walawi 17:7 anasema watu hawa hawatatoa tena sadaka zao kwa majini. Kuna majini yanapewa sadaka. Kwa kama majini yanapokea sadaka, wako wanaoabudu majini. Mambo ya Walawi 17 mstari wa 7. Kwa katika ulimwengu wa roho kuna miungu mbalimbali hupewa sadaka. Zaburi 106 mstari wa 35 mpaka 48 utaona madhabahu inayopokea damu za watu. Mtu anachinjwa, mtu anatolewa kafara, analiwa nyama, ananywewa damu. Wanafanya masiara duniani hapo. Pigana vita ukiwa unajua unapiganaje. Zaburi 106 mstari wa 35 mpaka 48. Bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Walitoa wana wao, watoto wa kike, walitoa wana wao, watoto wa kiume, walitoa wana wao na binti zao, waliwatoa zabihu kwa sanamu za Wakanani, nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Ndivyo walivyotia uchafu kwa kazi zao, wakafanya uasherati kwa matendo yao. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake, akauchukia urithi wake. Lakini ukisoma mstari wa 38 Zaburi 106 anasema wakamwaga damu, manake walichinja, sacrifice. Leo hii wewe unaona hatari kwa sababu sheria hairuhusu kuchinja mtu. Lakini ukienda Israeli kipindi cha wafalme waovu wakina Ahabu, watu walizaa watoto na wakawachinja kwenye bonde la Inoimu lipo mpaka leo Israeli. Walikuwa wanachinja, unabeba mtoto mzaliwa wa kwanza wa kiume ama wa kike, akizaliwa unaenda kumtoa sadaka. Ukisoma hapa haikufafanulii. Kwa hapa sio habari za kubumba, hizi ni habari za kweli. Walitoa sadaka, walitoa watoto wao kama ambavyo Wakanani hufanya, wanampa Mungu wao. Kwa kuna miungu katika ulimwengu wa roho haipokei kuku. Kuna miungu katika ulimwengu wa roho haipokei sadaka ya mbuzi. Kuna miungu katika ulimwengu wa roho haipokei sadaka ya ng'ombe, damu ya ng'ombe, inataka damu ya mtu. Ndio maana unaweza ukashangaa kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye kabila, kila mwaka mnazika. Unashangaa mnaanza kuondoka mmoja baada ya mwingine. Unaenda kumwombea mtu, wanasema hawa wanadaiwa damu. Utaratibu uliopo, tulipeana zamu za kutoa watoto, zamu yake huyu. Kwa utashangaa mtu anaumwa magonjwa yasiyoeleweka. Hautashangaa kwenye kabila lako ama kwenye ukoo wako ama kwenye familia yenu mna ugonjwa unaofanana. Kama ni kisukari kinawapeleka, kama ni pressure inawapeleka, kama ni magonjwa ya kifua yanawapeleka wote. Mnaanza kuita ugonjwa wetu. Kabla haujawa ugonjwa, kuna ibada ilifanywa.
Sasa wewe unakwenda kanisani, unamwambia mchungaji akuombee, unauma kifua. Ala, hata angeomba namna gani ufunguliwe? Kwa sababu umekataa kutafuta chanzo, cause of action. Kwa Elia alifahamu chanzo cha Israeli kukengeuka, chanzo cha njaa ya Israeli ni madhabahu ya Ahabu na Yezebeli mke wake. Akasema lazima ibomoke. Watu hawamtaki kutafuta chanzo. Biblia ina kanuni zake. Kwa kama kwenu mnakufa kwa sababu fulani unaiona inafanana, ni swala la kimadhabahu hilo, sio swala la kubadilisha makanisa. Kila mtu atakwambia anaweza kuomba ukapona, lakini kuomba ni kuomba kwa kanuni. Ndio maana ukisoma Yeremia 1 anamwambia angalia, nimekuweka, Yeremia 1:10, kazi yako ni kungoa, kuna vingine vinangolewa. Kazi yako ni kubomoa, kuna vingine ni vya kubomoa. Kazi yako ni kuharibu, kuna vingine vya kuharibu. Kazi yako ni kuangamiza, kuna vingine lazima uviangamize, to destroy. Sasa maombi ya kungoa, maombi ya kubomoa, maombi ya kuangamiza hayafanani. Kuna kanuni. Kuna vita ya ardhini ina kanuni yake. Kuna vita ya angani ina kanuni yake. Kuna vita ya majini ina kanuni yake. Askari wanajua. Kwa unavyoona majeshi duniani yanaundwa, ndivyo na ulimwengu wa roho. Lakini ukichukua panga ukaenda kumpiga mtu ambaye anapita angani, mwanangu umechemka, panga alifiki huko. Kajifunze Samueli wa kwanza sura ya 17, vita ya Daudi na Goliath. Ilikuwa ni vita kimadhabahu. Wale makomando wa Israeli walishindwa. Wana mishale, wana mikuki, wana mapanga, hawana madhabahu. Daudi anamwambia mfalme Sauli, huyu bwana nitampiga. Anamwambia bwana mdogo, wameshindwa wenye macho, wameshindwa makomando, we mchunga mbuzi. Akaambia mzee, subiri, ngoja nikupe CV kidogo. Niliwahi kuua dubu, niliwahi kuua simba. Sikiliza maneno ya Daudi. Daudi anasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba, aliyeniokoa na makucha ya dubu, ndiye atakayeniokoa na mikono ya Goliath. Ndipo mwenye ushindi, siri ya ushindi iko hapo. Kwa Daudi akagundua hawa Wafilisti wana madhabahu. Ukisoma pale vizuri utaelewa. Goliath alipomuona Daudi, Biblia inasema akamlaani, maana yake akatamka maombi ya kumfisha, kummaliza nguvu. Na Daudi hakuanza kurusha jiwe, naye akaomba, akamwambia, mimi sikujii kwa fimbo wala kwa mkuki wala kwa fumo wala kwa jiwe, na kujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Kwa hiyo Mungu wa Goliath anaitwa Dagoni, na Mungu wa Israeli Yahweh, Jehova mwenye nguvu, wakakutana uwanjani. Kumbuka, Mungu anatumia watu na miungu inatumia watu. Mungu hutumia mtu na shetani hutumia mtu. Kwa wale ambao wako ulimwengu wa mwili walikuwa wanamuona Goliath, wale ambao wako ulimwengu wa mwili walikuwa wanamuona Daudi, lakini ulimwengu wa roho ilikuwa ni vita kati ya Mungu aliye hai na miungu. Kwa Daudi hakwenda kichwa kichwa. Kwa jambo la kwanza alibeba mawe matano. Maana yake ni nini? Kwenye madhabahu, jambo la kwanza lazima liwepo neno linaloongoza ile madhabahu. Mawe matano, jiwe la kwanza ni neno. Mungu anasema naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kwa madhabahu lazima iwe na neno. Hatupigani vita kwa maneno yetu, tunapigana vita through kupitia neno la Mungu. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Kwa madhabahu lazima iwe na neno. Hatuko hapa kusema maneno yetu. Tuko hapa kwenye madhabahu kwa sababu ya neno. Lile neno leo litabeba kitu kwa mtu anayehitaji neno, na lituma neno langu lipate kuponya. Kwa kwenye madhabahu Mungu analiangalia neno lake. Kwa ukienda madhabahuni na maneno yako hutapata majibu, kwa sababu Mungu haji kwa sababu ya maneno yako, anakuja kwa sababu ya neno lake. Ndio maana kabla hujapeleka maombi yako, soma neno, liwe mwongozo, liwe taa. Lakini mtu anakurupuka huko na maneno mengi, hana neno. Ukimuuliza umesimamia mstari gani, hana. Kwa lazima madhabahu iwe na neno. Kwa anayeendea madhabahu lazima alifuate neno, asifuate maneno.
Daudi akaokota jiwe la pili. Madhabahu lazima iwe na imani yake, na anayeendea madhabahu lazima awe na imani na hiyo madhabahu. Tunaamini katika nini? Katika imani tulionayo. Watu wataifuata imani na wataiamini imani na watamuona Mungu kwa imani. Warumi 10:17. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Kwa unapolisikia neno toka madhabahuni linakupa imani. Kwa imani haijengwi kwenye mafunuo ya mtu, imani inajengwa kwenye neno. Hatufati mafunuo ya mtu, tunafata neno la Mungu. Neno litasimama. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Kwa imani katika neno inakupa uhakika. Na Biblia inasema wale wamuombao Mungu sharti kwanza waamini kwamba yupo, naye huwapa thawabu wale wamtafutao usiku na mchana. Naongea na kanisa la Bwana. Kwa Daudi akaomba. Daudi alikuwa na imani, Goliath hakuwa na imani. Goliath ana imani katika Mungu wake, Daudi ana imani katika Mungu wake. Sauli mfalme wa nchi na kaka zake akina Daudi wote walikuwa wameshika moyo, wanajua bwana mdogo anaenda kufa. Kumbe bwana mdogo anakwenda kwa imani. Imani ni mfumo wa maisha unaotawala madhabahu, na vita ya kimadhabahu tunaipigana kwa imani. Kwa imani walizima mishale ya maadui. Kwa imani walipokea wafu wao. Kwa imani Sara alipokea uwezo wa kuzaa. Kwa imani Rahabu alipokea wale wageni. Kasome Waebrania 11 yote utaiona imani inapofanya kazi. Hakuna madhabahu isiyokuwa na imani. Kwa imani walishinda vita. Kwa hilo ni jiwe la pili linakuwa madhabahuni, imani. Daudi akachukua jiwe la tatu. Jiwe la tatu ni maombi. Madhabahu lazima iwe na maombi yasiyozimika. Zaburi 2:8, Bwana anasema uniombe nami nitakupa. Kwa Mkristo anayeenda kwenye madhabahu lazima aende kwa maombi, na madhabahu yenyewe lazima iwe na maombi. Tunaweza kutafuta matokeo makubwa kwenye mifuko tukasahau matokeo makubwa yanatoka kwenye maombi. Isaya 62 mstari wa 6 hadi wa 7 anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, juu ya madhabahu yako, e Yerusalemu, hawatanyamaza usiku wala mchana, na nyinyi wenye kumkumbusha Bwana msinyamaze. Kwa kanisa ama madhabahu lazima iwe na watu wanaomba. Kwa maombi ya mnyororo ndiyo yanayowasha moto kwenye madhabahu. Lakini tukiwa na maombi ya mawingu mawingu yatatutesa. Kwa unapoenda mbele za Mungu anasema njoni tusemezane, asema Bwana, eleza mambo yako. Kwa huwezi ukaja mbele za Bwana ukasimama kama mlingoti wa simu ukasema Mungu ajua shida zangu. Lazima useme naye. Lazima useme naye. Lazima useme naye. Madhabahu ina maombi na madhabahu inapokea maombi. Ndio maana Daudi akamuita Bwana akasema, kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli leo namtandika Goliath. Lakini mtu anaweza asiwe na maombi, lakini anataka kula kwa maombi. Mkristo ukiua maombi umeua mawasiliano. Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu katika ulimwengu wa roho usiyoyajua. Lakini tunakiuka maombi, tunakiuka kanuni, tunataka tuombewe. Useless. Kwa yoyote anaenda kwenye madhabahu lazima awe na mawe matano. Jiwe la kwanza neno, la pili imani, la tatu maombi. Kwa jiwe la nne Daudi alilolibeba, jiwe la nne ni nguvu. Nguvu itendayo kazi lazima iwe kwenye madhabahu. Mambo ya Nyakati wa kwanza 16:11, mtakeni Bwana na nguvu zake. Madhabahu lazima iwe na nguvu inayotenda kazi. Kwa wale wanaoendea madhabahu wanakwenda kutaka nguvu. Kwa kama tutakuwa na madhabahu isiyokuwa na nguvu, inakuwa ni jiwe tu. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Ndio maana Biblia inasema Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza 18, neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi mtupu, kwetu tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
Kwa Yesu msalabani aliturejeshea nguvu. Kwa lango la mzaliwa wa kwanza haliwezi kushinda vita kama halina nguvu za kiroho. Matendo ya Mitume 1:8, mtapokea nguvu hakisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Hamjaambiwa mtapokea Roho Mtakatifu. Don't change change mambo. Watu wengi wanakimbilia kumpokea Roho Mtakatifu baada ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Andiko linasemaje? Bwana anasema mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu. Kwa Roho Mtakatifu yeye analeta nguvu. Ndio maana tuna watu wanajaribu kunena kwa lugha kwa kuigiza, lakini hawana nguvu za Mungu. Kwa kunena kwa lugha bila kuwa na inspiration of power, it is useless. Kwa kuna watu wamepokea lugha hawakupokea nguvu. Mimi leo na kuachilia nguvu, utaiona nguvu inayotenda kazi. Mtapokea nguvu. Hajasema mtapokea Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu amebeba nguvu. Sasa wewe unamdaka Roho Mtakatifu, nguvu zake udaki. Mwisho unapiga miayo. Unanena kwa lugha lakini una matatizo chungu nzima. Leo pokea nguvu. Anasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, naye amenitia mafuta. Ni mafuta yale ndio yanafanya kazi. Kwa madhabahu lazima iwe na nguvu. Kwa tunapomuomba Mungu kwa ajili ya ibada, tunaomba nguvu. Watu wakija kwenye ibada, watu wakija kanisani kwetu, watu wakija madhabahuni hapa, wakija na nguvu za giza, wanakutana na nguvu za Mungu zinaondoa giza. Lakini tukipanga watu mistari tu, wasiojua kwa nini wanasimama madhabahuni, watakuwa wanaangalia Katunzi baada ya kuangalia nguvu inayoshuka. Ndio maana wakati mwingine tunaingia na magonjwa, tunatoka na magonjwa, kwa sababu shida yako ni Katunzi, shida yako sio nguvu toka madhabahuni. Unajenga akili kwa mchungaji baada ya kujenga akili kwa Mungu. Niwepo nisiwepo, Mungu yupo. Kwa tumeweka madhabahu hii wakfu. Unaweza ukaja saa yote ukapiga magoti, hata kama hakuna mtu yeyote ukapokea. Ni madhabahu. Sisi tunatumika kama vyombo, lakini msitugeuze kuwa Mungu. Ni dhambi kubwa na ya ajabu sana duniani. Unaweza ukampenda mtumishi kuliko Mungu, ukamwamini mtumishi kuliko kumwamini Mungu wa mtumishi. Mwisho utakufa. Akifa na wewe hapa hapo unadondoka. Tap! Steering ikafa, mechi imeisha. Tunajenga imani, watu wamwamini Yesu aliyekufa anakafuka. Mimi nikifa nitanyakuliwa kwenda mbinguni tu, sirudi. Ndio maana nakwambia tutaonana mbinguni. Lakini Yesu anasema ulipo nipo mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa nini umwache huyo ukimbilie kutafuta watu kwenye mifuko? Kwa madhabahu lazima iwe na nguvu. Kwa jiwe la nne linawakilisha nguvu itendayo kazi. Jiwe la tano niko Samueli wa kwanza sura ya 17, naeleza vita Daudi kati ya Goliath ni vita ya kimadhabahu kwenye lango la mzaliwa wa kwanza. It is example. Kwa jiwe la tano, madhabahu lazima iwe na sadaka. Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 33 na 34, Yesu anasema nendeni mkauze mlivyo navyo mtoe sadaka, maana sadaka zenu zilipo ndipo na nyinyi mlipo. Jiwekeeni hazina mbinguni. Kwa madhabahu lazima iwe na sadaka zako. Madhabahu inapokea sadaka na madhabahu ina sadaka. Sadaka ya kwanza ni damu ya Yesu aliyoimwaga pale msalabani, akaanzisha madhabahu. Hii ndiyo damu ya agano. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28. Hii ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la magonjwa, ondoleo la dhambi, ondoleo la balaa, ondoleo la mikosi, ondoleo la magonjwa. Akatupa damu ambayo inanena mema kwenye madhabahu. Waebrania 12:24. Anasema damu ya Yesu ya kunyunyiza inenayo mema, inanena mema kwenye lango la mzaliwa wa kwanza kimadhabahu. Unapoenda madhabahuni kuna damu, nenda na sadaka zako, jiungamanishe, jishikamanishe kwa damu ya Yesu Kristo wakati unatoa sadaka. Damu ya Yesu inanena mema. Haina maana kwamba sisi tusipeleke sadaka zetu kwa Yesu. Unapotoa sadaka unasema, Mungu, kwa damu yako Yesu Kristo natoa sadaka hii, namuungamanisha mwanangu, naungamanisha hiki, nafungua hiki kwa damu yako Yesu. Kwa Yesu kufanyika sadaka, Hakuwa na maana kwamba watu wasitoe sadaka. Kwa kuna watu ambao wamepoteza kitu cha maana kwa kwenda kwenye madhabahu ya Bwana kwa mazoea, wanaenda kutoa roho zao. Zikafanye nini roho zenu? Yesu alipotoa roho akaondoka katika mwili. Lakini soma Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5. Kanisa la kwanza baada ya Yesu kufa na kufufuka walikuwa wanatoa sadaka zao. Baba mmoja anaitwa Anania na Safira mke wake, wakaiendea madhabahu kirejareja, wakaenda na sadaka ya kufikirika baada ya kwenda na sadaka yenye sadaka. Wakafa na sadaka zao. Matendo ya Mitume sura 5 utaiandika. Unapotoa sadaka pasipo kumaanisha, hiyo sadaka itageuka kuwa kitanzi kwako. Sadaka haitolewi kwa sababu kumeimbwa wimbo wa sadaka. Sadaka inatolewa ni ibada. Unadhamiria, unakusudia, unaazimia. Naongea na kanisa. Kilichomuua Anania na Safira, Matendo ya Mitume sura ya 5, ni sadaka. Kama maombi alikuwa nayo, lakini Biblia inasema aliuza kiwanja akatoa fungu moja. Alitakiwa kutoa mafungu 10, akatoa moja. Yale mengine 9 akayaminya. Unapofanya kazi zako, kuna zaka za aina tatu. Kuna zaka ya ardhi, kuna zaka ya mbegu mtaji, kuna zaka ya mavuno. Mambo ya Walawi 27:30. Kwa watu wengi tunatoa sadaka za Anania na Safira. Kwa usije ukadanganyika ukafikiria kwamba kila sadaka inakubalika mbele za Mungu. Sadaka inayokubalika mbele za Mungu ni ile iliyotolewa kwa moyo safi. Kasome kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Utamkuta mtu mmoja anaitwa Kaini na mwingine anaitwa Habili. Wazo la kuua Kaini alilipata wakati amebeba sadaka. Mungu anamwambia Kaini, mbona moyo wako umekunjamana? Mbona moyo wako umeghadhabika? Ukitenda vyema utapata mema. Anaweka sadaka yake, haikukubalika kwa sababu moyo wake ulikuwa umeghadhibika. Heri wenye moyo safi. Kwa nimetaja vitu vitano vinavyokwenda kwenye madhabahu. Kitu cha kwanza ni neno, cha pili imani, cha tatu maombi, cha nne nguvu, cha tano sadaka. Sasa mwingine anatoa sadaka hana neno, mwingine anatoa sadaka hana imani, mwingine anatoa sadaka hana nguvu, mwingine anatoa sadaka kama vile anaonga. Hata anayeonga ana sababu. Kwa lazima sadaka yako iwe na macho, sadaka yako iwe na malengo. Ndio maana naambiwa Kornelio, Sara na sadaka zako zimefika mbele za Bwana na kuwa ukumbusho. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 5. Kuna sadaka zinazofika na kuna sadaka zisizofika. Na kuombea leo sadaka zako zifike. Kwa vita vya mzaliwa wa kwanza kwenye lango la kimadhabahu lina vitu hivyo vitano. Baba, mama, haya masomo kitulia na ukayaelewa umeshinda. Waibrania 11 ule mstari wa 4 anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka. Kwa sadaka inapotolewa lazima isukumwe na imani. Imani ipi? Inayotokana na neno. Kwa sadaka lazima iambatanishwe na maombi. Ndani ya sadaka kuwepo neno, ndani ya sadaka kuwepo na maombi, ndani ya sadaka kuwepo na nini? Na nguvu. Lakini mwingine anatoa sadaka ili apokee nguvu, haiwezekani. Ndio maana watu wananunua upako. Upako huwezi kununua, upako unatafutwa. Upako huwezi kununua, haijawahi kutokea hiyo. Upako unatafutwa. Ukiona mtu anauza upako ni muongo. Biblia inaonyesha toka mwanzo mpaka Ufunuo, watu wa Mungu huomba Mungu. Kristo mwenyewe alianza kutafuta upako kwa siku 40. Injili ya Luka sura ya 4, anakwenda kwenye mlima wa maombi, anaomba, anapokea nguvu. Aliposhuka akawaambia watu, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu. Kakutana naye wapi? Kwenye maombi. Kwa anapoambia Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, maana yake anasema nguvu za Mungu zimenifunika. Watu wakamkazia macho, sio kwa sababu ya Yesu. Biblia inasema neno lake lilikuwa na uweza. Miaka 33, miaka 30 ni fundi seremala, hakuna mtu aliyemwangalia. Lakini mwaka wa 31 Yesu anaanza huduma. Hakuanza na mbwembwe, alianza kutafuta upako. Kwa baba, mama, usianze biashara bila upako, usianze na ndoa bila upako, usianze huduma bila upako, usifanye chochote bila upako. Tafuta Mungu kwanza kwa ajili ya jambo lako, Mungu akupake mafuta. Yako mafuta ya biashara, yako mafuta ya ndoa, yako mafuta ya utumishi, yako mafuta ya mwanafunzi kwenda kusoma. Kwa kuna upako aina mbalimbali, na kila jambo ambalo Mungu amekusudia kwako lina upako wake.
Kumbukumbu la Torati 8:18, Mungu ndiye mwezeshaji. Ndiye anakupa upako, ability to do. Kwa tunapoomba, yeye anatupa ability to do. Kwa watu wengi wanazoea upako sio kuhubiri, hapana. Hata anayekwenda kulima aende kwa upako. Kasome Mwanzo 26 mstari wa 12, alienda kwa upako akapanda mbegu akapata faida. Isaka wakati amekwama aliomba upako, akapewa upako, akalima shamba akapata mwaka ule na akawa tajiri. Kuna upako utakufanya uwe tajiri. Kama unataka unauomba upako huo. Selemani alipakwa upako wa kuwa tajiri. Unaweza ukaja kwenye madhabahu unaomba utajiri baada ya kuomba nguvu za kuwa tajiri. Mungu anasema mimi nakupa nguvu za kufanya uwe tajiri, wewe unaomba utajiri. Utajiri hauwezi kupatikana madhabahuni. Utajiri ni upako. Kwa kila kazi ambayo mwanadamu anaifanya ina upako wake. Ndio maana Kumbukumbu la Torati 28 anasema mimi nitakupaka mafuta shambani, nitakupaka mafuta mjini, nitapaka mpaka na chombo chako cha kukandia. Baraka sio vitu, baraka ni nguvu, ni tamko la kimungu. Kwa wewe unaweza ukafikiria ukiwa na spika umebarikiwa. Hapana, kabla ya spika Mungu anakupa spika. Nenda kasome Biblia vizuri. Nenda kitabu cha Kutoka 35 utaona kina Bezaleli na Oholiabu, Mungu aliwapaka mafuta kwa ajili ya ujenzi. Nenda kasome Kutoka 17 utamuona Yoshua alipakwa mafuta kwa ajili ya vita. Musa anaomba, Huri na Haruni wanaomba, Yoshua anapigana vita. Upako wake ulikuwa kwenye kupigana vita. Kasome Waamuzi 13 mpaka Waamuzi 16 utamuona Samson, upako wake aliokuwa nao ni kuwa Wafilisti. Samson hakuwahi kuombea hata mgonjwa wa homa. Samson hakuwahi kukemea pepo hata mmoja. Samson Mungu alimpaka mafuta kuua Wafilisti. Kwa lazima utambue kwamba madhabahu ina upako wake. Kila madhabahu ina upako wake. Na wewe lazima uwe na upako wako. Nimeweka msingi kwenu. Kwa vita hii nitafundisha pole pole. Hautaenda kwenye biashara, hautaenda kwenye ufugaji, hautaenda kwenye kazi yoyote bila kuomba upako. Daudi alikuwa anajua kupiga, kurusha jiwe. Hakwenda na jiwe, alienda na upako, nguvu. Kwa jiwe lile ambalo lilimpiga Goliath ni jiwe la 4. Alikuwa na mawe matano, lakini alitumia jiwe moja ambalo ni nguvu. Nguvu inabebwa na neno, nguvu inabebwa na imani, nguvu inabebwa na maombi, nguvu inabebwa na sadaka. Ndio maana watu wanataka waonekane kwamba wana nguvu ya Mungu, hata kama haombi, hata kama hana neno, hata kama hana imani, hata kama hatoi sadaka, lakini anataka watu wamtambue yuko anointed. Yalimponza Goliath hayo, yalimponza Sauli hayo. Walivaa mabamba, wakavaa maelementi. Daudi akamwambia mzee, sijawahi kuvivaa, akavivua. Mfalme Sauli anamvisha Daudi mavazi ambayo sio mavazi ya vita, ni mavazi ya vita vya kimwili, sio mavazi ya vita vya kiroho. Kwa hiyo mimi nakufundisha kama askari, nakufundisha kama jemedari, pigana vita langoni. Lakini ukikataa elimu, ukikataa mafunzo, hakuna wa kusaidia. Tunakwenda kuomba sasa. Shika sadaka yako, sogea mbele. Uje na maombi yako mahali hapa. Sema, Bwana Yesu, leo nasimama mbele zako kama lango la mzaliwa wa kwanza. Leo ninakataa kila vifungo vilivyowekwa langoni. Leo napigana vita kwenye lango langu kwa jina la Yesu. Napambana miungu iliyowekwa langoni. Napambana na mizimu iliyowekwa langoni. Siku hii ya leo, Bwana wa mabwana, naita jina lako dhidi ya miungu ya kabila langu, falme zao na utawala wao. Leo ninabomoa kila nguvu yao inayonizuia kwenye lango langu kwa jina la Yesu. Leo napambana na hayawani wabaya katika ulimwengu wa roho. Wewe kuzimu, toka sasa. Mungu, kila mkoa nauweka mbele yako, kila kabila naliweka mbele yako, kila wilaya naiweka mbele yako, kila kijiji nakiweka mbele yako, kila tarafa naiweka mbele yako. Watoto wako waachiliwe kiroho, watoto wako waachiliwe kimwili, watoto wako waachiliwe kiuchumi. We madhabahu, ulisikie neno la Bwana kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu. Inua sadaka yako. Sema, Bwana Yesu, Siku ya leo naiachilia sadaka kwenye madhabahu yako. Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, naomba uipokee sadaka sawa sawa na kuomba kwangu na kuamini kwangu, sawa sawa na neno lako. Nimelishika neno lako, na leo kwa neno nabatilisha sadaka zote zilizotolewa kwenye madhabahu ya miungu kunifunga mimi. We sadaka za wafu, toka, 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 toka! Kila fungamanisho la majini, toka! Kila fungamanisho la mizimu, toka kwa jina la Yesu. Amen.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu.
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Kwa moyo mkunjufu ninakualika katika ibada zetu kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana na siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana. Lakini pia tunakuwa mubashara kupitia YouTube channel ya Maranatha Online TV. Aidha utatupata kupitia Maranatha Online Gospel Radio kupitia katunzi.co.tz. Unaweza kuipata Google. Pia unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu. Akaunti ya Facebook tunapatikana kwa Maranatha Gospel na akaunti ya Instagram tunapatikana kwa Maranatha_gospel_radio na Twitter unatupata kwa Maranatha Gospel. Pia unaweza kutufuatilia katika ukurasa wa Bishop FJ Katunzi Instagram. Pia waweza kufuatilia tovuti yetu ya katunzi.co.tz kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu zaidi. Kwa yote haya unaweza kuyapata kwa kupakua au kudownload app ya Katunzi kupitia Google Play Store. Namna ya kufika kanisani. Kwa wewe unayetokea wilaya ya Kigamboni, panda gari la kwenda Mbagala, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Na kwa wewe unayetokea wilaya ya Temeke, wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ilala, panda gari za kuelekea Mbagala, kisha shuka kituo cha Zak M. Hapo utapata pikipiki, bajaji na daladala zinazoelekea kanisani kwa Mchungaji Katunzi. Lakini vile vile unaweza ukapanda daladala zinazoelekea Chekechea, Vikunai au Kigamboni, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Utakapofika uliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754367826. Nitarudia 0754367826. Kwa moyo mkunjufu sana nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mimi naitwa Yonathani Hebroni Landa kutoka jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ubaki na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.